Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo watoto wazuri,
Hatujambo.
mko sawa?
Tuko sawa.
Nguvu yote ha?
Nguvu yote.
Leo kweli mko. Hebu pasha kidogo, pasha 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 pasha, choma choma, mashaallah. Leo darasa limekolea kweli kweli. Kabla sijawaambia leo twazungumza nini watoto wazuri, leo tutajitambulisha kwanza. Kwanza moja kwa moja nizungumze na watoto wa kule nyumbani. Watoto wa kule nyumbani, moja kwa moja tunawakaribisha katika kipindi chako cha watoto. Na leo kama kawaida hapa Africa TV watoto wenzenu leo wamekuwa vizuri, wamependeza. Wako hapa kwa ajili ya kuwachangamsha na nyinyi huko nyumbani, mshirikiane nao, mjifunze elimu mbalimbali. Karibuni sana watoto wa nyumbani na karibuni sana watoto wa Africa TV.
Asante.
Aha, kabla hatujajua leo tunaanza haraka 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 au haina baraka. Ha?
Haina baraka.
Haya, unajitambulisha chap chap majina yako, unampa mwingine.
Jina langu naitwa Muhammad.
Muhammad nani?
Muhammad Ali Musa.
Ah, mpe mwingine.
Majina naitwa Udhaifa Said.
Aha. Chap chap, changamka changamka changamka.
Aisha Abdallah Chembea.
Amina Hamisi Omar.
Ah, bado hujasikika.
Amina Hamisi Omar.
Ah.
Jina naitwa Yasir Abdallah Chembea. Lukman Abdullah Chembea. Said Fadhili. Said.
Ha?
Mariam Muhammad Sadiq.
Ah, sijasikia. Mariam sijasikia. Aha.
Mariam Muhammad Sadiq.
Haya, aha.
Idi Mashaka Kaframa.
Idi Kafurama.
Mashaka Kaframa.
Aha.
Shabani Abdalla.
Abdallah nani?
Kawambwa.
Ah, Shabani Abdallah Kawambwa. Ah, kaeni chini. Watoto leo tuna mambo mengi sana ya kuwazungumza. Ha? Mengi sana ya kuwazungumza. Watoto wenzenu kutoka juzi hapa na nashidi nzuri wanaimba. Leo na mimi bila shaka hapa mmeona sura mpya mpya. Sitaniimbia vizuri ya nashidi zile zile tamu. Ha? Aha. Watoto wana haki zao. Watoto wana haki zao. Naona haki za watoto. Haki za nini? Za watoto. Kuna haki za watu wakubwa, yani haki za wanawake, haki za wanandoa, yani mama ana haki zake kwa baba na baba ana haki zake kwa mama, si ndio? Najua haki maana yake nini? Ni kile ambacho mtu anastahili kufanyaje? Kupewa. Hiyo ndio haki yake, sawa? Kwa hiyo watoto nao wana haki zao kwa wazazi na walezi wao, wana haki za msingi, wanatakiwa lazima wafanyeje? Wapewe. Wengine wanasema wapawe, sio? Wapawe au wapewe? Wapewe au wapawe. Sasa leo nataka tuzungumze haki chache tu za watoto ili tuone watoto wenzenu majumbani, kina mama kina baba wanaotutazama wajue nyinyi mna haki gani. Kuna haki kwa mujibu wa Uislamu na kuna haki kwa mujibu wa kanuni, desturi, mila na sheria za nchi zetu mbalimbali. Sheria na kanuni za nchi ya Tanzania ni tofauti na sheria na kanuni ya nchi ya Uganda. Umeelewa? Malawi, Zaire, ndio hiyo Zaire ni Kongo sasa hii, au vile na Kongo nayo imegawanyika. Kuna Kongo Brazzaville, si ndio? Na Kongo Kinshasa, si ndio? Kongo kubwa. Kwa kila sehemu kuna haki zao, kuna haki zilizowekwa. Na sisi Africa TV tunaangaliwa na watoto wa nchi mbalimbali, nchi za Arabuni, Omani sasa hivi wanatutazama, Saudia wanatutazama, Kuwait wanatutazama na sehemu nyingine nyingi, na Afrika nchi zote wanatutazama. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaonekana na dunia nzima. Lakini kuna haki za Uislamu, haki za watoto kwa mtazamo wa Uislamu. Uislamu umetoa nafasi kubwa kwa watoto kwa sababu aliyeleta Uislamu ndiye aliyewaumba nani?
Watoto pamoja na wazazi wao. Kwa kuwa sasa amewaumba, anajua watoto nao wana haki zao za msingi. Haki hizo zikiwa hawakupewa watoto, yule mzazi aliyewanyima au mlezi anapata dhambi, anapata dhambi. Kabla hatujaanza kuziangalia haki za watoto ni zipi katika Uislamu, niwaulize swali. Ikiwa mtoto baba yake amekufa au mama yake, hapa kuna watoto ambao wazazi wao wamekufa, si ndio? Udhaifa mama. Aha. Nani wewe, baba mama? Baba ndio amekufa. Nani mwingine? Ni hao wawili eh? Aha, sasa hawa Udhaifa babake yupo na Amina mamake yupo, sawa. Lakini inawezekana umekufa wote wawili, baba amekufa, mama amekufa, sawa, halafu hawana ndugu. Inawezekana tu mtoto amezaliwa akaenda akatupwa sehemu, au wazazi wake wote wakapata ajali. Mungu awahifadhi wazazi wetu, semeni amin. Kapatikana kitoto peke yake. Nani mwenye wajibu wa kumpa haki zake? Ha? Nani anayetakiwa kumpa haki ya mtoto asiyekuwa na baba wala mama wala mjomba wala shangazi, hana ndugu? Nani anayetakiwa kumpa haki zake mtoto huyu ili azitake azidai? Aha. Nani atuwazie jamani? Atakayechangamka, kuna vile vitu vinyamnyamu tafuna tafuna. Jana nilidaiwa hapa, kuna watu walipata namba 1 na mtu alipata namba 2, si ndio? Namba 1 alikuwa ni wawili, cha usiku na mwenzake Said. Cha usiku leo hayupo. Cha usiku na nani alipata namba 1? Na Said eh? Namba 2 alikuwa ni Bokaboka eh? Leo hayupo eh? Aha, nani ajaribu? Simama.
Wasamaria wema.
Wasamaria wema. Kwa hiyo Wasamaria ndio anatakiwa mtoto akawadai, awatafute au Wasamaria wema kokote. Haya, Yasiri amejaribu, anasema Wasamaria wema. Nani mwenye haki ya kumpa haki zake mtoto aliyepoteza baba, mama na wengineo? Aha, naona mkono wa Shabani. Aha. Shabani,
Mtu yeyote ambaye atamlea huyo mtoto.
ni mtu yoyote atakayemlea huyo mtoto. Ndio nani sasa huyo mtu? Ha? Aha. Aisha,
Ndugu zake.
ndugu zake hawana ndugu, kapata ajali huko, watu hawamjui, wazazi wake washakufa, yuko peke yake. Au mtu alikuja, alikwenda Kenya akakaa na wazazi wake, wale majirani hawamjui, ambaye ametoka Tanzania, halafu wazazi wote wakapotea, kitoto kikawa kiko peke yake. Nani anayepasa kumpa haki zake mtoto huyo? Aha. Luqman. Luqman.
Kituo cha watoto yatima.
Vituo vya watoto yatima.
Cha watoto yatima.
Luqman anasema ni vituo vya watoto yatima ndio ambao wanapaswa kumlea. Yani niviandike. Kuna mtu amesema Wasamaria wema, Wasamaria wema, si ndio? Kuna mwingine anasema vituo vya watoto yatima. Yatima. Mwingine anasema mtu yoyote atakayemlea, mlezi wowote tu, aha, mlezi wowote tu. Vipi, zawadi zangu zimefika? Tazichukua zawadi zangu hapa, manake naambiwa hapa nje zawadi zangu zimeshafika, lakini nitazichukua nikienda mapumziko. Lakini twende, hebu twende mapumziko. Wewe mtoto wa nyumbani, kaa kidogo hapo unywe au upumzike kidogo, alafu tuendelee na kipindi chetu.
Watoto, tumeregea tena au tumerejea au tumerudi tena katika kipindi chako cha watoto. Kaa vizuri kabisa. Leo tunazungumzia nini? Haki za watoto. Nani mwenye wajibu wa kumlea mtoto asiyekuwa na baba wala mama wala hana ndugu? Nani ampe haki zake? Watoto wenzenu wamesema, wengine wamesema Wasamaria wema. Yaani Wasamaria inaweza kuwa ni lugha ya Tanzania peke yake, Kenya ikawa haijulikani maana yake, Uganda ikawa haijulikani maana yake, Uganda kule Bujiri au ikawa Congo Brazzaville, Congo Kinshasa na sehemu nyinginezo hawajui maana yake. Yawezekana kule Burundi, Burundi kule ikawa pia hawajui, kule Bujumbura hawajui pia. Wasamaria ni watu wema, watu wema wenye kujitolea. Sawa sawa, awe Muislamu awe asiwe Muislamu, hao ndio Wasamaria. Kuna wengine wanasema atakawalea ni watoto, vituo vya kulelea watoto mayatima, watoto wazuri. Mnajua wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuwepo na vituo vya kulelea mayatima. Wakati wa Mtume hakukuwepo vituo vya kulelea mayatima, kwa sababu mtu akiachwa yatima ni yule aliyefiwa na nani? Tutalizungumza hilo. Tumjue yatima ni nani. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa mtu akifiwa, ndugu zake ndio wanamshika yule mtoto wa ndugu yao wanamlea. Sawa jamani. Kwa hiyo mwenye haki ya kulea, ya kumpa haki ya mtoto ni yule yoyote mwenye dhamana ya uongozi katika eneo husika. Mfahamiana? Kwa mfano, mwenye dhamana ya uongozi Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara, kuna wizara maalum inayoitwa wizara ya nini? Wizara ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wizara ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto. Umeona? Hao ndio wenye haki ya yani mtoto anatakiwa aidai wizara. Kama wizara haikujali, Waislamu wanatakiwa lazima wamlee yule mtoto. Sawa eh? Kuna watoto wa mitaani, kuna watoto wa kutupwa, wametelekezwa. Kama tusipowalea sisi tukawapa haki zao watoto hawa, sisi sote tunapata nini? Tunapata dhambi. Tunapata nini? Dhambi, kwa sababu wao wanatakiwa tudai sisi haki yao za msingi. Mefahamiana? Kwa hiyo miongoni mwa watoto ambao wanatakiwa wapewe haki za msingi, tumeanza na watoto ambao hawana baba, hawana mama, hawana ndugu. Tumeona ni nani mwenye haki hiyo? Wale viongozi wa nchi, viongozi wa eneo husika. Wakikosekana wale, wanafata Waislamu wa maeneo husika. Wakikosekana hao, Msamaria yoyote atamlea mtoto yule. Mefahamiana? Miongoni mwa watoto wasiokuwa na upande mmoja ni watoto yatima. Sawa. Nani yule atuimbie ile anashidi, yatima tumwangalie, tumtende kila wema, katuachia karima kwa uwezo wa nabia yatima. Nani atuambie kidogo? Nani anayekumbuka? Nani anatukumbuka? Aha. Nani jamani, tutamsaidia. Au nyote ni masauti ya zege kama mimi. Maji sauti ya zege, yatima tumwangalie, eh? Nani mwenye sauti nzuri? Hudhaifa. Hamuijui hiyo jamani? Yatima, twendeni wote sasa. Yatima tumwangalie, tumtende kila la wema, katuambia karima kwa ulimi wa nabia, si ndio? Aha. Kwa hiyo miongoni mwa wale ambao wanapaswa kupata haki zao, haki za watoto ni mayatima, si ndio? Yatima ni nani? Yatima. Yatima. Hili yatima kwanza neno gani la Kiarabu, Kimasai, Kidigo, Kizayuni, kikabila gani vile?
Mariam. Yatima. Kabila gani yatima? Lugha gani ile? Lugha ya Kimariam, Mariam kwa choka choka jamani, sio? Eh? Mimi nimeambiwa nikuweke pale mbele, nitakukimbiza sasa hivi. Aha.
Ni lugha ya Kiarabu.
Lugha ya Kiarabu kuna mtu anaitwa nani? Yatima, si ndio? Yatima ni mtu gani? Nani yatima? Aha, mpe Lukumani.
Ni mtu aliyefiwa na wazazi au mzazi.
Mtu aliyefiwa na wazazi au mzazi. Bado hajatuweka vizuri. Yatima ni mtu gani? Nani atuambie? Aha. Yatima ni mtu gani? Aliyefiwa na wazazi au mzazi. Arekebishe kidogo. Aha, mpe Shabani.
Mtu aliyefiwa na baba au mama wote wawili.
Aliyefiwa na wote wawili.
Baba, mama au wote wawili.
Aliyefiwa na mama, baba akawepo, anaitwa yatima. Na aliyefiwa na baba, mama akiwepo pia anaitwa yatima, au wote wawili. Ha? Haya, amejaribu Shabani. Nani mwingine aturekebishie? Yatima ni mtu gani katika Uislamu? Leo hatujazungumza hata haki moja ya watoto. Umeona? Hata haki moja ya watoto. Haki ya watoto. Yatima ni nani?
Yatima ni baba.
Yatima ni baba. Kwa hiyo baba yake huyu ni yatima. Ha? Yatima Muhammad anasema ni baba tu. Baba yote ukimwona na mtoto wake, baba ambaye amefariki ndio anaitwa yatima.
Baba ambaye amefariki.
Muhammad anasema baba ambaye amefariki anaitwa yatima. Yasir. Na leo mashallah amepiga kilemba kizuri. Mtume alikuwa akivaa kilemba sallallahu alayhi wasallam.
Yatima ni mtoto ambaye amefiwa na baba au mama au wote wawili
Si ndio maneno aliyosema nani? Aliyosema Luqman.
akiwa kabla hajafikia umri wa kubalehe.
Jamaa kakosea tena kidogo tu. Yatima watoto wazuri na wale wa nyumbani ni mtoto yoyote aliyefiwa na baba yake. Mtoto huyu akawa hajafikia umri wa kuwa baligh. Huyu ndo anaitwa nani? Yatima. Mtoto aliyefiwa na nani? Baba, sio mama. Sawa. Katika lugha ya Kiarabu mtoto aliyefiwa na mama anaitwa Fatima. Ukifiwa na wote wawili tunakuita Latima, yani latama. Laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub. Kwa hiyo yatima ni mtu nani? Tumesema ni mtoto ambaye hajafikia baleghe na amefiwa na nani? Na baba. Twende kipindi kijacho, watoto wazuri, msikose kipindi kijacho tuone haki ya yatima, nani anatakiwa akadaiwe haki ya mtoto yatima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.